Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki kinachoendelea huko mitandaoni. Tuko na Kalikawe Lwakalinda Bagonza, ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Facebook, na mimi nikasema wacha nikusogezee huu ujumbe kama ulivyo, alafu niambie hapo kwenye comment section kwa hiki ambacho amekizungumza. Bagonza, una maoni gani? Kalikawe anasema kutoka kikombe cha babu hadi mafuta ya upako. Ni Jumapili tarehe 6 mwezi wa 7 2025, Wakristu tulienda makanisani, mahemani na mahekaluni. Uhuru wa kuabudu tunao mpaka unafurika. Hata kuabudu wakati unalia, hata kuabudu wakati unarukaruka, hata kuabudu wakati unapigwa mabomu, hata kuabudu wakati umekanyaga mafuta, hata kuabudu wakati unachapwa viboko, yote ni sawa. Moja, Mungu huwainua watumishi kwa wakati na kwa makusudi maalum. Yeye habadiliki, lakini sisi tunabadilika. Kusudi lake laweza kubadilika kwa wakati unaobadilika. Mbili, tunaonywa tusiwekeze imani zetu au imani yetu ya kudumu kwa kusudi la muda. Watumishi hupita, ila Mungu hubaki. Tatu, alikuwepo Ambilikile Mwaisapile, mzee wa kikombe cha Loliondo. Watu waliacha makanisa, watu waliacha miiko yao, watu waliacha itifaki zao, wakaenda Loliondo kukinywa kikombe. Nne, mataifa mbalimbali yakatiririka kwenda Loliondo. Maraisi, maaskofu, mitume wa ukweli na wa uongo au feki, madaktari, mawaziri na dini zote wakabugia kikombe. Waliojulikana kwa kuombea wagonjwa wakazomewa na wateja wao, walienda kunywa kikombe. Hawakujua kuwa kikombe ni tunda la msimu. Tano, kimataifa tumeshawahi kuwa na Benny Hinn, Jim Swaggart, Billy Graham pamoja na watu wengine waliinuliwa. Kusudi la Mungu lilipobadilika walishuka. Wengine waliinuliwa, wengine waliinuliwa baadaye wakajiinua, wakashushwa kama gunia la lumbesa lisilo na mpokeaji. Sita, walioinuliwa na kushushwa pamoja na waliojiinua wakashushwa, walishuka na wafuasi waliowaamini wao kuliko walivyomwamini Mungu. Hakuna umilele katika mtu, kitu wala hali. Umilele ni kwake aliye wa milele, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Saba, tulikiamini kikombe kilipita, lakini sisi tukabaki. Majuto yapo, lakini hayatuzuii kuamini mafuta, chumvi, nywele, maji, udongo, suruali, keki na juisi. Usidiriki kumzuia aliyemwamini mleta kikombe wala mafuta. Unapoteza muda kama ninavyoupoteza muda, kwamba kama ninavyoupoteza muda ni hakimu asiyehongwa. 8. Imani ni kitu kingine, achana nayo kabisa. Tuliamini mapangoni ikapita, tukajenga mahekalu, bado ugumu wa mioyo ukabaki. Wasomi wakatangaza kifo cha Mungu, wakafa na Mungu akabaki. Maadui wakachoma makanisa, wafalme wakaua manabii, Wakristo wakazushiwa wanakula nyama ya mtu, kanisa likabaki. Wazushi wakazikwa na kanisa. Bado hatujifunzi. Kanisa la kweli ni nini? Lina rosali kwenye mahekalu ya dhahabu, chini ya mti, hemani, ukumbi wa hoteli, chumba cha darasa, kwenye baa, linaloogopa polisi, lisiloogopa polisi, lenye watu wengi au wachache. Nijuacho hakuna anayejua kanisa halafu akalishambulia. 10. Yesu akasema, nitalijenga kanisa langu wala nguvu za kuzimu hazitaliweza kamwe. Mathayo 18, Mathayo 16 mstari wa 18 kuendelea. Tangu siku hiyo sio simba, dubu, kitanzi, upanga, kifungo, risasi, moto, marufuku, bomu, umaskini, utajiri, mamlaka wala uchawi unaweza kulimaliza kanisa. Huduma zaweza kukoma, lakini kanisa halisi au la nadharia haliwezi kukoma. Liwe jengoni, hemani, pangoni au angani, litabaki. 11. Kanisa ni la nyakati zote. Ukilichukia umejichukia, ukilipenda umejipenda. Liliwakumbatia wakoloni walipoondoka, likawabariki wakombozi. Itikadi zote, rafiki na hasimu, hufanya kazi na kanisa. Linapenda kufundisha, si kufundishwa na mwanadamu. Mwalimu wake ni Kristo. Linaweza kuteseka kwa kiburi chake, lakini tutambue kuwa ni mwili kamili wa Kristo, la kibinadamu na kimungu wakati ule ule. 12. Analijua vizuri muasisi wake Yesu Kristo. Watumishi twajua sehemu ndogo sana. Tutabakia wanafunzi bila kuhitimu. Nguvu yake si idadi wala majengo. Nguvu ya kanisa ni kusema ukweli uwekao huru. Uhuru uliojengwa katika haki iletayo amani. Udhaifu wake ndiyo nguvu yake. Jihoji unapomtesa, kwamba jihoji unapomtesa anayekuombea. Ni kwa hisani ya mchungaji Aniset Mutatina Maganya anayeadhimisha Jubilee ya miaka 20 ya daraja la huduma ya uchungaji leo tarehe 6 mwezi wa 7 2025. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Bagonza kupitia akaunti yake ya Facebook. Anasema, jitafakari, jihoji unapomtesa anayekuombea.